Maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Hapa jijini Nairobi, hafla ilihudhuriwa na mkurugenzi wa huduma za afya kaunti Ouma Oluga pamoja na maafisa wengine serikalini.
Please reach out to any health facility because we have help for you. We want to eliminate the idea that people suffer until it's too late, until they are identified when they can no longer be helped.
Hapa imebainika kuwa asilimia 60 ya vijana wameathirika na afya ya akili, huku gharama ya matibabu ikitajwa kuwa kikwazo kikuu.
The cheapest session per hour is 3,500. So you can imagine kijana ana hata chakula, ana kazi, alafu ako na hiyo pressure ya depression na bado anaitishwa like 4,000 for one session per hour.
Katika kaunti ya Nakuru, wakazi walijitokeza kwa wingi eneo la Bahati kuadhimisha siku hii sawia na kupata mafunzo na kuongeza ufahamu wao kuhusu afya ya akili.
Hata mimi unaweza ona mimi ni mzima na mimi niko na ulemavu, lakini wewe huwezi ona ulemavu yangu. Na ndio unaona watu wengi wanaenda wanajiua, unaona watoto wanajiua, ukiulizwa ni nini huwezi jibu.
Stephen Hinga, afisa wa polisi wa utawala aliyepoteza uwezo wa kuona mwezi Desemba mwaka wa 2017, leo amewaongoza wadau kuhamasisha wakazi kuhusu haja ya kutafuta huduma ya afya ya akili.
Ningeomba jamii, mlemavu hahitaji vitu mingi. Sisi tunahitaji kupendwa, kuona kuonyesha kwamba tunashughulikiwa. Kunao wazazi ambao wako na watoto walemavu na pengine wameshindwa mtoto amfanyie nini, wengi huficha walemavu wao. Ningeomba wasije wakaficha walemavu, watoe tuwajue.
Katika kaunti ya Meru, makundi ya vijana na wanafunzi walijitokeza kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuzungumzia masuala yanayowaathiri, wakionywa kuwa kimya ni mojawapo ya sababu zinazopelekea msongo wa mawazo.
If I choose my friend to talk to, na feel wataniongea kwa watu, so nanyamaza na depression zangu, nashindwa kuongea because I'm afraid of people exposing my issues to other people.
It starts with one step. Express yourself, speak your heart out, and eventually you'll get some help, because depression kills.
Majibu Kisau, runinga ya K24.